Majina naitwa Prisca Nyango. Nagombea kiti ya MP Kisumu Central. Hii ndio party yangu. Kile naweza sema kuhusu zoning, it's like nasikia kwa huyu na huyu ati kuna zoning yenye itafanyika area ya ODM inakuwa preserved for ODM. I kindly request those people who are saying and those people who are planning things like that to stop. Let each and every person avotie mwenye anajisikia mwananchi ndo atuchague. Hata kama saizi tuko karibu watu sijui 15 Kisumu Central, hao watu wote wakuje, wananchi ndo waone ati Prisca ametosha, hao ndo watanipeleka. Ni mama saizi, hao ndo watanipeleka. Sasa mimi naomba hiyo story ya zoning iishe, na kuna mali imesemwa ati hata Wiper iwezi simama, hata UDA iwezi simama. Kila mtu asimame na party yake, na kila mtu mwananchi, common mwananchi akuja achague nini, the candidate that he or she wants. Ha? Sasa tafadhali naomba hiyo mambo ya zoning iishe na kila mtu apige bao yake. I think this thing ODM should not insist at any point, because also us, we really need this seat. And I think another thing is also like this, ODM should just run the rest that they are running. They should not put that people should not come with UDA inside here. You know, UDA has not been in Kisumu for some time. And now we are here and we are very proud of UDA as our party, and we are ready to stand as aspirants for the UDA. Okay, broad-based government is something that is there, but it's not that if it is a broad-based government, that means that the UDA people should not sit. We just go to the UDA will take their place and the ODM will take their place. Let us balance these things. Is when it will be a broad-based thing. Yeah? Oh. If I actually miss the ticket as an aspirant from the UDA party, if I miss the ticket from the UDA party, I will not opt from one party to another party because I'm a life member of the UDA party. I will stick there to UDA party, and there is where is my stand. Yeah. I will not go independent because I'm sure with UDA. And I'm going for UDA to as a MP. Yeah. And I'm not going to opt to another party. And my hopes won't be killed. Yeah.
My name is Austin John, an aspirant from Kondele Ward. Mi nataka kuongea hii issue ya zoning. Chenye ningependa kuuliziana mandugu zangu ambaye tuko nayo katika broad based government. Waache maneno ya si ati hapa Kondele ama hapa Kisumu ati watu wa ODM peke yake ndio wakue. What we need, we need a place whereby everybody is accommodated. Tunataka kila mtu apewe nafasi yake, afanye nini, ajitetee kwa wananchi. Leaders are only being elected based on what they can deliver and what they have delivered. So anybody that is not going to work for or whoever has not been working for people, ni wananchi wakisema ati huo mtu atolewe, jamani, wacha wananchi wa decide. Si ati mtu anatoka sehemu nyingine anasema hapa ni ODM, ati UDA haifai kufile candidate. Hiyo iliisha na wakati wake. Kwa hivi sasa tunataka viongozi ambao wanaweza fanyia wananchi kazi, sio wenye wakipelekwa pale ndani kazi yao ni kwenda kupigania tumbo yao. Tunataka wale viongozi wenye wanaweza pigania wananchi, ili kama ni pesa ikuje isaidie wananchi hapa chini. Kama ni maendeleo, sisi kama viongozi tunaomba ukipewa nafasi, ukichaguliwa, tafadhali fanyia mwananchi kazi, usiwe ati wewe unajiangalia tu wewe kivyako. Asante. Naweza sema vijana, wamama, wababa, kila mtu tunaomba mchukue kura. Huwezi ukaenda kwa vita kupiga adui wako kama hauna kitu kwa mkono. Kura ndio kitu itafanya sisi kama wananchi Tuchague kiongozi mzuri, si bora kiongozi, lakini kiongozi bora. Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa hii serikali ya broad based government ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Nataka niseme vizuri, sisi kama Wajaluo hatutakubali mtu yeyote atoke sehemu yeyote kuja hapa kutudanganya. Tutoke mahali baba mwenyewe Raila Amolo Odinga alituweka. Raila si mjinga. Raila alikuwa amejua kwa sababu ya kutuweka pale katika broad based government. Tumekufa ya kutosha, hatutaki kukufa tena. Awaacha wale wenye wamekuwa wakiburudika, hata sisi pia tusikie vizuri. Si ati watu wengine ndio wanasikia vizuri na sisi huku nje ati kila mara ni tear gas. We are tired of that. We witnessed this thing in 2007, 2013, 2017, surely 2022. This thing we've been witnessing each and every election year. So kama Raila mwenyewe aliona ni vizuri watu wake watoke pale, waache mambo ya kwenda kwa barabara kupigwa matear gas na kuuawa. Imagine each and every election tunazika watu wenye wameuliwa na risasi hapa. Kama Raila ameamua tukae ndani ya serikali tusikie vizuri, kama ni maendeleo tupate. It is through Raila tuko na vitu inaendelea hapa. Juzi hapa rais ametuletea hapa SGR inaenda kutusaidia. Through Raila hapa barabara ya Kibos Miwani inajengwa. Kabonyo Kanyagwal inatengenezwa. Affordable housing tuko nayo hapo Ndiek, Lumumba. Ni nini tena tunataka? Arena inaingia. Kama saa hii tunataka Rais Ruto, tunamuomba kabisa kabisa kabisa, sisi kama wakaaji wa Kisumu, tafadhali Rais Ruto, sisi kama wa vijana wa Kisumu tunakupenda na tunakujali sana. Kitu tunaomba tu na ni moja, tafadhali kuja tutengenezee tu Kibuye Market. Kibuye Market, wa mama wetu wa Kisumu wanauza kwa jua. Mvua ikinyesha vitu zao zinanyeshewa, na hiyo ndio kitu wanatumia kufundisha nao watoto wetu. Tafadhali Rais Ruto, sisi tunakuomba kama wakaaji wa Kisumu, wakati markets zinajengwa huko nje, hata sisi pia tutafurahia kama Kibuye imejengwa. Asante.
Kwa majina naitwa Fauzia Hawa Ali, aspirant Kaloleni Shauri Moyo Ward under MCA. Ningependa kuongea kuhusu zoning. Kwa ukweli hatuna shida na maneno ya zoning, na ningependa wawache kila mtu apigie mtu anataka kura. Hii maneno ya zoning ndio si mbaya, eh? Najua kuna watu wanaikampeinia iende through, lakini mimi kwa maoni yangu kama mtu ya UDA nilikuwa naona wawache kila mtu apigie mtu anataka kura, wachague viongozi wanataka. Ya pili, ningependa kuongea kuhusu grassroots elections. Grassroots elections ni a party thing, si maneno ya IEBC. Watu wale watakubaliwa wapige kura are only registered UDA delegates. Hao ndo watakubaliwa. In every polling station we need like 50 delegates ili wakupigie kura ili ukuwe nominated as one of the leaders. We have like so many areas hapo za leadership. So I think date ya kupiga kura hizo siku za grassroots election, it's on 23rd of April. Ningependa watu wachukue kura na wa register kwa maneno hizo chama ya UDA ili waweze kupiga kura. I'm asking and naomba for peace from hiyo grassroots election hiyo ya party hiyo itafanyika next week. I'm praying for peace na we are a family, we are one family. Tuache maneno ya UDA sio watu wa hapa, sio watu wa Nyanza, ODM ni watu wa... We are speaking one language, the same language. Tafadhali, kama kuna mtu yoyote anadhani ataleta vita kwa sababu ya itakani watu wa UDA wasimame, we just ask for peace and we are praying for peace. Please, we are praying for peace. Na mchukue kura. Register, chukua kura, be a voter. Hii maneno ya broad base si mbaya. I don't know. Okay, hiyo decision mlieka mbele, hatuna shida nayo, tunashukuru, but kitu naomba wawache kill anybody ule anataka kusimama, akuwe ni Gen Z, akuwe ni mzee nini, lakini apewe privilege asimame na let the people choose whom they want. Hatuna shida, tunaweza simama ODM. Whoever will win will support. Whoever will win, we are going to support. Akuwe ni ODM, akuwe ni UDA, akuwe ni independent, we respect the choice of the people. We respect the choice of the people. Asanteni.
Kwa majina naitwa Johnston Juma Oduor, mkaaji wa Kisumu County, naishi Manyatta B Ward. Ningependa kuongelea kuhusu zoning. Sisi kama wapigaji kura and I am also a youth representative wa Kisumu. Kitu ningependa kuongelea about zoning. Wa viongozi wetu watuache tuchague wenye sisi wenyewe tunataka kama youths, kwa sababu zile uongozi zenye tumekuwa nazo zimekuwa zikituumiza kwa sababu tunalazimishwa nazo. Kwa saa hizi imefika high time kutuacha tuchague viongozi ambao wanaweza deliver, ambao wanaweza sikia sauti ya youth, wanaweza sikia sauti ya vijana na wanaweza simama na vijana kwa kila kitengo. Sio viongozi ambao tukishawapatia kura, tukishawaweka kwa ofisi, yako kwa ofisi mpaka baada ya miaka 5, alafu anarudi. Tena nikiongea hapo tu kwa zoning, wacha viongozi ambao wanatulazimisha ya kwamba zoning kama Kisumu ati ni ya ODM, UDA isikuje. Hapana, tunajua tuko kwa democracy country na tuko kwa multi party. Kenya iko na multi party. Mtu anaweza aingia kwa party yote ambayo anataka, na party iko na freedom ya kusimama mahali popote. Kwa hivyo sisi kama watu wa UDA hatuna shida na zoning, but watu wache na tufanye uchaguzi wetu na tuwepeleke viongozi ambao tunataka kupeleka. Oh, nikiongea mambo ya about grassroots. Grassroots is not election. Grassroots ni kitu ya party ambayo ODM iko na yake, Wiper iko na yake, UDA iko na yake, every party iko na yake vile inafanya grassroots yake. Hii ya UDA ambayo itafanyika tarehe 23 huu mwezi ni ya party yetu, sio ya election vile nasikia watu wengine wakijaribu kuiongelea ama kuisema. Hii tutafanya within party na delegates ambayo wamechaguliwa, ambayo wameregister. Na ukitaka kukua ndani ya UDA mpaka uregister as a UDA party member. Na hatulazimishi mtu kuregister. Ni kwa hiari yako, wewe ndio naona nikienda kwa two term ama nikienda kwa UDA ama nikienda kwa ODM nitakuwa safe. Kila mtu ako na free ya kuenda mahali popote ambaye anataka. Kwa hivyo ya kwamba nashukuru PS kwa kazi ambayo anafanya. Secondly, naomba wenye wako na ID tuchukue kura ambayo saa hizi iko kila mahali mpaka kwa mlango, imepelekwa huko kupitia PS na government yetu ya Kenya. Ningeomba kwa wale wajachukua ID na wale wajachukua kura wafanye hivyo. Na kuna hata watu ambao walishachukua ID zao na zilipotea na wanaogopa ya kwamba nikienda ku replace ID naombwa pesa. Saa hizi bado serikali imeweka free of charge. Enda ufanye replacement ya ID kwa wakati ambao unaofaa, ndio wakati tukifika wakati wa kuchagua viongozi wetu, unajua mwenye unachagua, sio unachaguliwa alafu wewe haukuchagua, wewe ndio unapiga kelele ya kwamba ule mtu ambaye alipelekwa ni mbaya, afanyi kazi, unaanza kukimbia kwa barabara na kurusha mawe. Asante.
Upande wangu, mimi my view or my intake ya kwamba Raymond Omollo is doing a good job. Tena anafanya kazi ambayo tuliomba rais amweke pale afanye. Mimi sijaona mahali popote ambaye Raymond Omollo ameenda vibaya ama amefanya kitu mbaya. Ya kwamba kama kwa upande wangu Raymond Omollo ameleta change sana tangu aingie kwa ofisi. Ameleta change sana sana kwa hapa Nyanza yetu. Tumeona change kwa vijana, tumeona empowerment, tumeona activities ambazo amesimamia, tumeona zile maendeleo ambazo ameleta. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu kwa Raymond Omollo sioni shida yote. Mimi nashukuru sana kwa kazi yake na aendelee na hiyo kazi na hiyo roho ambayo ako nayo.